Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge hawa wanapouliza kuhusu kero za muungano na vipi zinatatuliwa, ni kwamba tunaporudi kwa wapiga kura wetu tunazikuta. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kero za muungano zinatatuliwa kwenye meza, lakini kwenye vitendo hakuna. Kwa mfano, msafirishaji wa ng'ombe kutoka Zanzibar akija akichukua ng'ombe bara kupeleka Zanzibar, analipishwa ushuru sawa sawa na anayesafirisha kupeleka Kenya wa shilingi 37,500 badala ya shilingi 7,500. Sasa ni ipi faida ya Wazanzibari kuwa ndani ya muungano? Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli haikutazamiwa kwamba Mheshimiwa mbunge atauliza ni zipi faida za kuwepo muungano, kwa sababu hata yeye kuwepo kwake hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na muungano huu kwa pale tulipofikia hata haihitajiki kueleza faida zake kwa sababu zinaonekana dhahiri. Sasa ukweli upo kwamba zipo changamoto katika shughuli za kila siku za maingiliano na mahusiano. Hiyo haikataliwi. Ziko changamoto kubwa za kisera ambazo ndio zinashughulikiwa katika vikao vya viongozi. Lakini kuna yale mambo ya kila siku kwamba afisa wa forodha pale ameamua mwenyewe kwa anavyoona afanye jambo. Sasa tunachosema sisi kwa wananchi wa pande zote mbili ni kwamba yanapojitokeza mambo kama haya, kama hili alilosema Mheshimiwa mbunge, yaletwe kwetu haraka, kwa sababu ni masuala ya kiutendaji ambayo yanashughulikiwa haraka. Yako mambo mengi ya namna hii ambayo yametatuliwa kwa taarifa tu kwamba kuna jambo hili sisi tunadhani haliendi vizuri. Kwa sisi tunaamini kwamba changamoto hizi ndogo ndogo zisitumike kuupa jina baya muungano, kwa sababu wakati mwingine ndipo makosa yanapofanyika, kwamba inatokea tatizo ambalo lipo tu ni la kiutendaji, la kibinadamu, lakini linatumika kwamba muungano wetu haufai kwa sababu kuna kitu hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, muungano huu ni mpana zaidi na ni mkubwa zaidi na una maana kubwa zaidi kuliko changamoto zinazotokeza kila siku.